Give it up for Hassan Milanzi from Zimbabwe. Alright, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena Hassan Milanzi. Hassan Milanzi anapeperusha bendera ya Zimbabwe hapa nchini Tanzania. Kutoka red corner ni Tonny Rashid AK47. Na kutoka blue corner ni bondia kutoka Zimbabwe, ardhi ya hayati Robert Mugabe, the star boy Hassan Milanzi.
Fuata sheria za ngumi, jilinde mwenyewe na jilinde dhidi ya mpinzani wako, na kutakia mchezo mzuri. Follow the rules, okay? Defend yourself and be careful about your opponent. Let me wish you all the best. Touch your gloves.
Haina mwisho.
Box.
Haya. Gold hapo sijui ni njano na nyekundu. Kuna vibanda umiza huko washajigawa. Huyu mwenye Simba, huyu mwenye Yanga. Lakini huyu ni Mtanzania Tonny Rashid mwenye bukta rangi nyekundu akionyeshana kazi na Hassan Milanzi, wanamuita Starboy kutoka kule Zimbabwe.
Mapema hii anaonyesha yuko vizuri. Sijui upepo ukikata itakuwaje.
Ya, hii raundi ya kwanza tuangalie kwanza, zikija nyingine tutajua jibu kama tutalipata.
Akijaribu kumwangalia Milanzi ambaye anaonekana ni bingwa
Na Tony Rashid kashajua kwamba jamaa Milanzi kidogo mjanja mjanja, yani atulii.
Na ni kweli anaonekana ni bingwa, ana uwezo wa kukimbia na kukwepa.
Ya. Ya, hapo kinachoangalia kwamba sometimes ukiona bondia mtu anapiga anakuja.
Hey. Oh, Milanzi mzuri.
Mzuri, mzuri.
Mzuri. Sijajua ana uvumilivu lakini mzuri.
Kwa akicheza kwa mchezo wake huwa kukopa kopa atamsumbua Tony, lakini asisimame.
Atamsumbua
Akisimama Tony kwa sababu asikubali punches zimkute.
Asikubali punch.
Hapa ni Orthodox na Southpaw.
Orthodox na Southpaw.
Lakini nakashajua na nguvu, maana anapiga anaingia, anapiga anaingia anatoka, anapiga anatoka, anapiga anatoka.
Na jab yake naona ameitumia vizuri sana kumweka mbali Tony kila wakati.
Ya.
Naam.
Raundi hii Milanzi nimemwona kaonyesha uhai wa kuja kuonyesha kama anaweza kuleta changamoto.
Kaonyesha uhai. Ya. Ya.
Raundi hii ameonyesha uhai kwa kweli yani.
Kweli ni bingwa naye kweli. Yuko vizuri.
Na Tony naye ametulia kumsoma huyu mpinzani wake yupoje. Kwa hiyo sasa tutajua
Ya. Bana vizuri. Akimwacha vile
Box.
Round ya pili hiyo.
ya.
Sasa
Break. Break. Stop. Stop. Box.
Milanzi anasukuma ngumi vizuri.
Ana light kali inatoka masaa 24.
Ya.
Amekubali na yeye.
Tony anategemea mbakati na left hook.
Na left hook. Na Milanzi kashakuwa mjanja kwa kabisa huyu ngumi zake ngumi fulani.
Break.
AK47 anajaribu kupeleka ngumi lakini Milanzi ni bondia mzuri. Anatumia jab yake vizuri.
Ya.
Amruhusu Tony.
Anaonyesha kalewa Milanzi.
Ya, Tony ana nguvu, ya, Tony ana nguvu.
Kakutana na punch kalewa.
Ya.
Break.
Anajitahidi kujitetea ili aweze kurudisha.
Kidogo alikava, ya.
Ameingia nyingine hiyo. Kile kile ambacho nafikiri wengi hawajakiona, mlisema Tony anatumia hook vizuri sana.
Ya.
7, 8.
Na aelewi, anataka kukata maji. Hayuko vizuri huyu.
Ya.
Hayuko vizuri kabisa.
Box.
Hayuko vizuri na nafikiri sasa atakuwa anapiga,
Alafu anataka kushindana, alafu anataka kushindana.
anataka kushindana na Tony, ndo anachopenda.
Hiyo
Tony ndo anachopenda hicho.
Ya, kushindana, ya.
Tony anapenda kushindana.
Pambano limekwisha.
Refa Pendo Njau amemwahi vizuri, alikuwa anadondoka vibaya.
Pambano limekwisha.
Tony Rashid, Tony Rashid, Tony Rashid, Tony Smart, Tony AK47 amedondosha risasi nyingi za mfululizo. Ni risasi nyingi za mfululizo. Angalia.
Ngumi jinsi zilivyokuwa zinakwenda, Tony alianza kushambuliwa yeye. Hiyo ndio ngumi ambayo ilikuwa right.
Left hook, yeah, left hook.
Right.
Safi. Unaweza kunielezea jinsi ilivyokuwa?
Hapa ujue huyu Hassan Milanzi alijiamini moja kwa moja kukutana na Tony Rashid kama vingumi vyake alivyokuwa anapiga kama vinamuasili Tony.
Yeah.
Kumbe Tony alikuwa anamuangalia na kumsoma tu.
Pambana nje zaidi ili kuweza kujisogeza kama ambavyo wewe na Sib mlivyokuwa mnaenda wakati mko katika piki hiyo.
Yeah.
Maana anasema kwamba 25, 23, 26, 27 ni sehemu nzuri sana ambayo bondia anakuwa maturity yake iko vizuri.
Yeah.
Kwa tunavyomwangalia jinsi anavyocheza, mmesema
And the winner by technical knockout. And the winner by the technical knockout from red corner, Silaha ya Vita, AK-47, Tony Rashid. Akiwa ameambatana na mkurugenzi wa michezo kutoka Baraza la Michezo Tanzania, Yusuf Singo. Huyu ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Yeye ndo mwenye heshima kwa mara ya kwanza kumvalisha mkanda huu bondia kutoka nchini Tanzania.
Naam, naibu waziri anayeshika Wizara ya Habari na Michezo Abdallah Ulega leo hii ananyanyua mkono Tony Rashid kutetea ubingwa wake wa ABU na anampa tano pale, anamwambia kijana, mmenikaribisha vema katika wizara hii,